Ya fulani anaingia huko, siku zote anaomba, siku zote anasali, na huko kwao ana cheo.
Ndio. Oh. Ndio.
Sasa tabia yake haifanani kabisa kuwa Mkristo.
Oh,
Yes.
Na nilisema Mkristo maana yake ni kwamba mtu ambaye anafanana na Yesu ni
sawa.
Amina.
pacha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka nikwambie baadhi ya tabia ambazo huwa zinakuletea mapepo. Nitatafsiri hapa, tutulie tu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nitawaambia, naomba tusome Wagalatia.
Ndio.
Tusome Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Hebu jipime au ni mzani. Hizi ni tabia ambazo shetani, mapepo huwa inaingia. Maana usipokuwa na hizi tabia, shetani hana nafasi kabisa. Kabisa. Ninaomba tufungue masikio tusome.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu.
Galatia 5 mstari wa 19.
Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21.
19.
Ndiyo.
Basi Roho hampo chini ya sheria.
Basi Roho, anzia 5:19 mama.
Ndiyo.
Ndio hapo. Unapakia.
Ah! Ah, ah.
Unapakia.
Viazi navyo.
Viazi unapakia.
Eh, maembe nayo.
Mahindi unapakia. Maembe unapakia. Yaani wewe haushibi kabisa.
Ah, I see.
Unakula na huko unajipima kwanza kitambi, je?
Hatari sana.
Unajua kula sio vibaya, lakini ukila kupitiliza ni dhambi.
Ni dhambi, ni kweli, ni kweli.
Tumbo imevimba imeshakuwa hapa, inakwambia kabisa hapa basi.
Tabia. Ni tabia.
Lakini wewe bado unaendelea tu kubugia, unashusha, unashusha, unashusha.
Ndio. Oh, oh.
Hiyo imekuwa dhambi.
Ni dhambi, tabia.
Ndio.
Oh.
Na mambo yanayofanana na hayo.
Na kuna mengine yanafanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema, sijui tunaelewana.
Amen.
Nawaambia mapema
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama nilivyokwisha kuambia
Yes. Ndio.
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa nini?
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Naomba ishia pale mama. Kwanza nataka niongelee neno la mwisho. Ika ufalme, hawataurithi ufalme wa nini?
Wa mbinguni.
Watu wengi wanafikiri tunaposema ufalme ni nyakati za mwisho nitakapokufa mimi.
Ndio. Ndio.
Hapana.
Naam. Amen.
Maji ya kunywa ilipata kiurahisi, chakula likipata kiurahisi, kila kitu kilikuwa karibu yake, alipata kiurahisi, wala hakutoa jasho aina yoyote ile.
Ndio. Kiurahisi. Kiurahisi. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana anapokuingiza kwenye ufalme wako, maana yake ni kwamba utaishi kiurahisi sana.
Amen. Amen.
Utakula unachokitaka na sio.
Amina.